Wafanyibiashara, na nataka yote ifikie wafanyibiashara wote wa Kenya. Ukikutana na hii message, ushare kwa simu yako, na wewe ambaye umeipata kupitia kwa kushare, ushare kwa mwingine. Mungu amenionyesha hapa Kenya kuna wafanyibiashara wakubwa wanatumiwa na shetani kufrustrate uchumi wetu. Na Mungu ameniambia niongee na wewe mfanyibiashara. Kama mumetengeneza kikundi cha kufrustrate nchi yetu kupitia kwa kupandisha vitu, Mungu anawaona. Hiyo ni kitu mumepanga na kufrustrate wa Kenya. Mjue wa Kenya wako mikononi mwa Mungu. Kufrustrate mtu wa kiwango ya chini, mjue huyo mtu ako mikononi mwa Mungu. Kufrustrate serikali, unjue serikali ni ya Mungu. Yeyote ambaye anajiita mfanyabiashara ametengeneza komiti ya kupandisha vitu, Mungu amenituma kwako, uache kile unapanga. Kenya ni ya Mungu. Kenya si ya mtu mmoja. Kenya si ya watu 10. Kenya ni ya mamilioni ya watu. Mungu anapenda Kenya na Mungu atabariki Kenya. Na ninakusihi kwa neema ya Mungu, kama wewe ni Mkenya na una mpango wa kufrustrate Wakenya wengine kupitia kwa kupandisha vitu, Mungu amenituma kwako. Wakati umefika, tunjali mmoja na mwingine. Hiyo yote ninatangaza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ukipata hii message, share na wakubwa, share na ma MP, share hata ifikie rais wa Kenya. Na hata rais, kama nitakufikia, tutaomba na wewe. Kuna watu wanatufrustrate. Hili tuseme wewe ni mbaya, lakini kuna komiti mbaya imepangwa. Bwana wabariki sana. Ninapenda Kenya. Mimi ni Mkenya. Kenya nchi yangu, najivunia kuwa Mkenya. God bless you. Hiyo ni message.